Katika neno letu la nne katika mlolongo wa herufi za hijaia au herufi za lugha ya Kiarabu, hii ni tha. Kule tumeitamka kuwa ni tha. Kwa hiyo hapa kwa kuwa ina dhamma inasomeka fu. Kwa hiyo tunaiandika hapa fu. Tukumbuke kuwa tupo katika darasa la uunganishaji wa herufi tupate maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tumeandika herufi yetu hapa na tukisha tunaipa haki ya utamkaji ambayo ni dhamma, kisha tunaitamka thu thu, kisha tunaiwekea herufi ya mbele yake ambayo ni qaf, na hii qaf inaunganishwa mbele na nyuma, na hii pia inaunganishwa kote kote. Kwa hiyo tunaiandika herufi yetu, kwa hiyo inakuwa, kisha tunaipa haki yake ya nini? La sakna. Kwa hiyo utamkaji wa hapa, utamkaji wa hapa, utamkaji na wa hapa wote ni utamkaji mmoja, na utamkaji wa shini ambao tulitolea mfano katika video zilizopita za madarasa yetu ni utamkaji mmoja. Utamkaji wake kivipi? Kama unaitamka alafu una sita, kama unatamka vile alafu una sita, ama unapiga vile alafu una sita mtu kapitiliza, alafu unafunga goli jepesi. Kwa hiyo kama namna ya utamkaji wa herufi ya sakna. Qaf utamkaji wake ikiwa na sakna inakuwa kama unataka kutapika au kukohoa, kama unataka kukohoa alafu unasita kukohoa. Lakini ili kuipata vizuri zaidi ni katika kufanyaje utamkaji wa moja kwa moja katika neno. Hapa utatamka thuqa thuqa, sijasema thuku wala thuqa wala thuqi. Kwa hiyo tumeipa haki ya utamkaji ambayo ni nini? Thuqa. Kwa hiyo tukimaliza katika herufi ya mwisho ili tukamilishe neno letu, tunapata nini? Bu, bun, ambayo kwa kawaida ni herufi ba. Kwa hiyo tukiweka ba tunapata nini? Na tukiweka na tukiipa haki ya utamkaji tunapata bun. Kwa kuunganisha moja kwa moja neno letu tunapata thuqbun, thuqbun, thuqbun. Kwa hiyo hizi ni video za utamkaji, namna ya uandishi na namna ya uunganishaji wa herufi za lugha ya Kiarabu katika kupata maneno ya lugha ya Kiarabu na yenye maana. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika video tofauti tofauti, na usisahau comment na kulike, na kikubwa zaidi kunifollow ili kupata mambo mazuri, mambo tofauti tofauti na kujifunza. Na pia usichoke na wala usisite kuuliza swali lolote ambalo linakusumbua kwa kipindi kirefu. Kama utashindwa kuuliza katika comment ambayo labda utajisikia vibaya, basi utauliza katika njia ya DM, basi utaweza kuwasiliana kwa wepesi.